Tunahitaji kuwa na anwani za makazi ili kuhakikisha kwamba biashara mtandao iweze kufanyika kweli kweli. Na biashara mtandao inapoweza kufanyika, manake kwamba tunatumia ICT ili kuweza kuwasiliana na kufanya biashara zetu. Sasa mtu anapoweza kuagiza kitu chochote, inawezekana akaagiza pale pale alipo, lakini aweze kufikiwa. Lakini kwa hali halisi ya Tanzania ilivyo, miundombinu ya kumfikia inakuwa ni migumu sana. Sasa miundombinu hii sasa ya kuweza kumfikia mtu pale alipo, inabidi sasa tuhakikishe kwamba Tanzania tunatengeneza mfumo wa anwani za makazi na postcode, kiasi kwamba hata akiagiza kitu online, manake moja kwa moja anafikiwa pale pale nyumbani alipo, kwa sababu katika anwani hizi za makazi itaonyesha kata, kwanza itaanzia kuonyesha kanda, ikishaonyesha kanda baadaye itaonyesha mkoa, baada ya mkoa itaonyesha wilaya, wilaya inashuka mpaka kwenye kata, kwenye kata mpaka kwenye vijiji, vijiji mpaka kwenye barabara za mitaa, mpaka kwenye nyumba anayoishi muhusika. Kwa maana yake, kwa kuwezesha miundombinu hii, basi hata biashara mitandao itaweza kufanyika kwa ufanisi mkubwa zaidi, na hatimaye tutafikia kwenye uchumi wetu wa kidijitali. Kwanza niwaomba niwahakikishie kwamba tunaposema wizara hii ni wizara mtambuka, maana yake kwamba inafika karibia kila sehemu. Ndugu zangu, tunapoongelea mawasiliano sasa, kama ambavyo ilikuwa siku za nyuma, barabara ilikuwa ndo njia kuu ya uchumi, lakini sasa nawahakikishieni kwamba mawasiliano yanaenda kuwa moja ya njia kuu za uchumi wa taifa letu. Nikisema hivi namaanisha nini? Manake kwamba juzi hapa tulikuwa na kikao ambacho wenzetu wa TCRA walitoa taarifa ambayo inaonyesha kulingana na tozo wanazopata katika miamala inayotokea tunapata bilioni 80, lakini pia tuna zaidi ya trilioni 18 ambazo ziko zinazunguka hapa. Tayari ni picha mojawapo inakuonyesha kwamba sekta ya mawasiliano ina play part kubwa sana katika uchumi wa nchi yetu. Lakini kumbuka kwamba makampuni yote ya simu ambao ni mobile operators wanapofanya biashara zao wanachangia part kupitia ulipaji wa kodi.
Mafanikio yapo kwa sababu kuna kazi zinazohusu usimamizi wa taasisi, lakini kuna kazi ambazo zinahusu wizara yenyewe, na kwa sababu ni wizara mpya, ushirikiano ni mkubwa wa watumishi. Mafanikio ya kwanza katika mpango wetu huu wa fedha wa mwaka 2021, serikali imewekeza katika kuboresha mkongo wa mawasiliano kwa maana ya tunasema National ICT Backbone, ambao serikali imeweka bilioni 8 pale. Kwa hiyo almost kazi zote za kuhakikisha mradi huu unatekelezeka umekamilika, na wizara imeshatoa almost asilimia kubwa tu ya fedha, na sasa hivi tuko katika hatua za utekelezaji. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Lakini la pili ambalo liko katika mpango wa maendeleo ni kuhusiana na anwani za makazi na post code. Serikali pia katika mwaka huu wa fedha wameweka, lakini pia ni kipaumbele cha serikali. Kwa hiyo tumekaa na watumishi ambao tumejadili kwa kina na tutaendelea kufanya tathmini, lakini pia kazi hii ni shirikishi, ikishirikisha wizara nyingine ambazo zinahusiana na masuala ya anwani za makazi na posti code, ikiwa TAMISEMI, Ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Ardhi.
Sisi kama TUGHE tutahakikisha tunahamasisha ushirikiano katika kufanya kazi kwa kujituma ili kuweza kutimiza malengo ambayo tumejiwekea. Sisi TUGHE si tu kwa ajili ya kudai maslahi, hapana, bali ni katika kusaidia kuwaweka wafanyakazi kwa pamoja, wafanye kazi kwa kushirikiana, wafanye kazi kwa upendo na pia wawe na amani. Tunayoyategemea ni kwamba utendaji kazi unabadilika na umekwisha anza kubadilika kutokana na hali jinsi ambavyo mmeona wafanyakazi wameamua kufanya kazi kwa kujituma.